Ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Israel yafanya uvamizi viungani mwa miji ya Homs na Latakia nchini Syria. Jeshi la Israeli lawaamuru wakazi wote wa Gaza City kuhama mara moja. ICC yafungua kesi ya uhalifu wa kivita dhidi ya kiongozi wa waasi wa Uganda Joseph Kony. Putin amtunuku Jenerali Gerasimov, mwanajeshi mkuu wa Urusi, medali ya ujasiri. Ufaransa katika mzozo mpya wa kisiasa baada ya wabunge kumtimua waziri mkuu. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari AfrikaLeoMchana. Awamu hii ya kwanza ni ya habari, ambapo awamu ya pili tutakuwa tunajumuika na shirika la DW kwenye matangazo yetu ya ripoti za waandishi. Lakini sasa ni mwanzo wa mlindimo wa taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Cantona Joseph. Jeshi la Israeli limeamuru wakazi wote wa mji wa Gaza kuhama kabla ya mashambulio mapya, baada ya Israeli kuonya kuwa itaongeza mashambulio yake ya kijeshi katika ukanda huo ikiwa Hamas haitawachilia mateka wa mwisho inayowashikilia. Katika chapisho la X, msemaji wa IDF wa lugha ya Kiarabu anasema kwamba itachukua hatua ya nguvu kubwa katika jiji la Gaza na kuwaonya wakazi kuondoka. Haya yanajiri baada ya baraza la mawaziri la usalama wa Israeli mwezi uliopita kuidhinisha mpango wa kuchukua udhibiti wa mji huo ambapo mamia maelfu ya Wapalestina wanaishi. Ajida Aseger kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kamishna mkuu wa haki za binadamu anaonya operesheni ya Israeli katika mji wa Gaza itakuwa janga. Maelfu ya watu watakuwa wakijaribu kuhamia kusini, anasema, lakini asilimia fulani hawatahama. Wanajua wakiondoka hawataweza kurudi, ameongeza. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu itafungua kesi dhidi ya mbabe wa kivita wa Uganda Mtoro Joseph Kony katika hatua ya kihistoria ya haki za kimataifa karibu miongo miwili baada ya kutoa hati yake ya kwanza ya kukamatwa kwake. Siku ya Jumanne, majaji huko The Hague watachunguza makosa 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya Kony, ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji, utumwa wa ngono na wizi. Kesi hiyo inayojulikana kama uthibitisho wa kusikilizwa kwa mashtaka itakuwa ya kwanza kuwahi kutokea kwa mahakama hiyo, ingawa sheria za ICC zinakataza kusikilizwa kwa kesi kamili bila mshtakiwa kuwepo. Waendesha mashtaka wanadai kuwa vikao ni muhimu ili kuhakikisha kesi inaweza kuendelea haraka iwezekanavyo, ambapo Joseph Kony hatimaye atakamatwa. Pia wanasema kwamba kupeleka madai yake ya uhalifu mbele ya mahakama ya kimataifa kutatoa kiwango cha utambuzi wa waathiriwa hata kama hayupo. Kony ambaye alikuwa mvulana wa madhabahu Mkatoliki na baadaye kujiita nabii wa Lord Resistance Army LRA amekwepa kukamatwa kwa miongo kadhaa.
Uasi wake wa kikatili dhidi ya serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ulisababisha vifo vya watu wapatao 100,000 na utekaji nyara na watoto 60,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin Jumatatu alimtunuku tuzo la ujasiri kwa jenerali wa jeshi Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wakuu wa vikosi vya jeshi la Urusi na kamanda mkuu wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Gerasimov, mmoja wa watu wenye nguvu zaidi katika jeshi la Urusi na ambaye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa waranti dhidi yake ya kukamatwa kwa madai uhalifu nchini Ukraine, anatajwa kuwa msanifu mkuu wa mkakati wa kisasa wa vita vya Urusi. Alitimiza umri wa miaka 70 Jumatatu. Gerasimov alipewa tuzo la ujasiri mapambo ya kifahari ya serikali kwa ujasiri, ushujaa na kujitolea katika kutimiza wajibu wa kijeshi. Gerasimov anadhaniwa kushikilia mojawapo ya mikoba mitatu ya nyuklia inaweza kutuma maagizo ya shambulio ya nyuklia. Aitekeleza jukumu muhimu katika wakati Urusi ulipotoa Crimea kutoka kwa Ukraine mnamo mwaka 2014 na katika uungwaji mkono wa kijeshi wa Urusi kwa rais wa Bashar el-Assad katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Marekani ilimuwekea vikwazo siku moja baada ya uvamizi wa Urusi Februari 24 mwaka 2022 nchini Ukraine, ikisema alikuwa miongoni mwa waliohusika moja kwa moja. Putin alimteua Gerasimov kuongoza kampeni ya Ukraine mnamo mwaka wa 2023 Januari. Ufaransa imetumbukia katika mzozo mpya wa kisiasa baada ya kushindwa kwa waziri mkuu Francois Bayrou katika kura ya imani katika bunge la taifa. Kushindwa kwa Bayrou kwa kura 364 dhidi ya 194 kunamaanisha kwamba Jumanne atawasilisha barua ya kujiuzulu kwa serikali ya Rais Emmanuel Macron, ambaye lazima sasa aamue kuhusu hatua zitakazofuata, hatua zitakazochukuliwa na kumtaja waziri mkuu mpya kutoka mrengo wa kulia wakati kuelekea kushoto na kutafuta jina linaloendana na chama cha kisoshalisti cha uvunja na kuvunja bunge ili uchaguzi mpya ufanyike. Bayrou amekuwa waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Ufaransa ya miaka ya karibuni kuondolewa madarakani kwa kura ya imani badala ya kura ya kutokuwa na imani naye. Ofisi ya rais wa Ufaransa imesema katika taarifa yake kwamba Rais Emmanuel Macron amezingatia matokeo na kusema atamtaja waziri mkuu mpya katika siku zijazo. Bayrou ni waziri mkuu wa sita chini ya Macron tangu kuchaguliwa kwake mnamo mwaka 2017, lakini watano tangu 2022. Kuondolewa kwa Bayrou kuna mwacha mkuu huyo wa taifa la Ufaransa na mtihani mpya wa ndani ya nchi unaomuumiza kichwa katika wakati anapoongoza juhudi za kidiplomasia kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Maadui wakubwa wa Macron katika chama cha mrengo wa kushoto na cha France Unbowed wanamtaka yeye binafsi kujiuzulu, lakini wachambuzi wachache wanafikiri hilo linawezekana. Kwa hivyo Ufaransa ipo njiani kupata waziri mkuu wa tano katika kipindi cha chini ya miaka miwili, rekodi mbaya ambayo inadhihirisha kuyumbayumba, kutoridhika ambako kumetawala katika muhula wa pili wa rais wa taifa hilo la Ufaransa. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Israeli imeanzisha mashambulio ya anga Jumatatu jioni viungani mwa miji ya Homs na Latakia nchini Syria, rasmi na vyombo vya habari vya Syria vimesema. Uvamizi wa Israeli uliolenga eneo la maskani viungani mwa Homs. Mashambulio kama hayo ya ndege Pia yalilenga maeneo ya karibu na eneo la Sabosbin nje kidogo ya Latakia, lakini hakuna hasara iliyoripotiwa kulingana na shirika la habari la Syria ambalo lilithibitisha kuwa magari ya zimamoto yalitumwa kwenye eneo la shambulio hilo. Kwa upande wake, shirika la uangalizi wa haki za binadamu linadai kwamba Syria imeripoti kuwa ndege za kivita za Israeli zilifanya shambulio la anga zikilenga kikosi cha anga kilichoko kusini mashariki mwa mji wa Homs. Mlipuko mkubwa ulisikika katika eneo lililolengwa. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imelaani uvamizi wa anga unaofanywa na vikosi vya Israel. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu tunaungana na shirika la DW ambapo namuona Bakari Ubena ndiyo mwongoza kikosi, ambapo nazidi kusonga mbele wakati huu katika matangazo yetu ya mbashara, ambapo sehemu hii ya pili ni sehemu ya ripoti za waandishi. Jeshi la Israeli limewataka wakazi wa Gaza kuondoka mara moja, wakati ambapo inazidisha mashambulio makubwa kwenye ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi la hilo ambaye ni Avichay Adraee amesema vikosi vya ulinzi vimedhamiria kulishinda kundi la Hamas. Haya yanaendelea wakati msafara wa wanaharakati wa kimataifa wanaotaka kufikisha msaada kwenye eneo hilo wa Global Sumud Flotilla wakisema moja ya boti zake ilishambuliwa wakati ikiwa imetia nanga nchini Tunisia. Lilian Mtono na taarifa hiyo kwa kina.
Mikononi mwao huku likiwataka wakazi wote kuondoka kwenye mji huo. Msemaji wa jeshi hilo Avichay Adraee amesema akitumia lugha ya Kiarabu kwamba vikosi vya ulinzi vimedhamiria kulishinda kundi la Hamas na vitachukua hatua kwa nguvu kubwa katika eneo la Gaza City.
بيان عاجل إلى جميع سكان مدينة غزة والمقيمين فيها وفي كافة أحيائها.
Taarifa ya dharura kwa wakazi wote wa Gaza City na wale wanaoishi katika vitongoji vyake.
إن المنطقة شرقا وحتى غربا.
IDF imedhamiria kukabiliana na magaidi wa Hamas. Inafanya mashambulizi makubwa kabisa kwa eneo lote la Gaza.
والساطون على حزب حماس الإرهابية، وسيتحرك في كامل المنطقة بقوة غير مسبوقة داخل مدينة غزة.
Ni lazima kuondoka Gaza kama ilivyokuwa huko Rafa, Khan Yunis na Beit Hanun.
إخلاء مدينة غزة أمر لا مفر منه كما كان في رفح.
Kubakia kwenye eneo hilo ni hatari sana kwako. Kwa usalama wako, ondoka mara moja kupitia mtaa wa Rashid hadi eneo la kibinadamu katika mkoa wa Mawasi.
اخلوا فورا عبر شارع رشيد إلى المنطقة الإنسانية في منطقة المواسي.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alinukuliwa awali akiwaasa wakazi wa Gaza kutumia fursa hiyo na kusikiliza kile wanachoagizwa, akisema, na hapa ninamnukuu, "Tayari mmeonywa, ondokeni huko." Tahadhari hizi zinazotolewa na jeshi la Israel zimezua sintofahamu na taharuki kubwa, kwani wakazi milioni 1 wa Kipalestina hawana pa kwenda kutokana na mashambulizi ya Israel yanayoendelea katika eneo hilo. Wengi wa wakazi milioni 2 wa Gaza wamekimbia makazi yao mara nyingi kutokea Oktoba 7 mwaka 2023. Takriban watu 64,000 wameuawa, 20,000 kati yao wakiwa ni watoto, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Katika hatua nyingine, huko Tunisia, kundi la wanaharakati wa kimataifa wanaotaka kupeleka msaada Gaza la Global Sumud Flotilla limesema moja ya boti zake iliharibiwa katika kile wanachoamini ni shambulizi la droni wakati ikiwa imetia nanga nchini Tunisia. Hata hivyo, mamlaka za taifa hilo zimekanusha kuwa droni ilihusika na kuahidi kuchunguza kisa cha moto kilichoanzia kwenye koti la kuokoa maisha ndani ya boti ama life jacket. Wizara ya mambo ya ndani imesema ripoti za shambulizi hilo kwenye boti iliyokuwa imetia nanga kwenye bandari ya Sidi Bou Said hazina msingi wa ukweli na kwamba moto huo ulianzia ndani ya boti hilo. Msafara huo utakaoondoka Tunisia kesho Jumatano unatarajiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari mjini Tunis baadaye leo kuhusiana na kile kilichotokea na kusisitiza kwamba kisa hicho hakiwezi kurudisha nyuma juhudi zao za kufikisha misaada Gaza. Kufuatia ripoti hiyo, mwandishi maalum wa masuala ya maeneo ya Palestina yanayokaliwa kimabavu kwenye Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amesema itabidi maelezo ya tukio hilo yathibitishwe, ingawa ameongeza kuwa shambulizi hilo ni sehemu ya historia ya mashambulizi dhidi ya misafara kama hiyo. The Global Sumud Flotilla ni sehemu ya vuguvugu pana linalonuia kupeleka misaada Gaza kwa kutumia boti.
Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo, ambapo tunazidi kupiga jicho letu katika eneo hilo tuone kuwa ni lipi linajitokeza katika maeneo hayo. Baada ya waziri mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou kupoteza kura ya imani bungeni, shinikizo la kupatikana mbadala wake linaongezeka.
Baadhi ya wanasiasa wametoa wito wa kuwepo mwafaka kitaifa kulinusuru taifa hilo kuingia kwenye mkwamo wa kisiasa na kiuchumi. Mohamed Khelif na taarifa hiyo.
Kiongozi wa sasa wa kundi la Renaissance Gabriel Attal ambaye amemtaka Rais Emmanuel Macron kumteua haraka mpatanishi wa kuleta pamoja pande hasimu kabla ya kuundwa kwa serikali mpya.
Je dis de manière très claire que le président de la
Ninasema kwa uwazi kabisa kwamba rais wa jamhuri yetu lazima mteue mtu mashuhuri kutoka nje ya kundi la wanasiasa na ambaye hatakuwa waziri mkuu, lakini ambaye atapewa jukumu kuwaleta pamoja viongozi wa vyama vya siasa masaa 24 kwa siku kwa kipindi cha wiki 3 zijazo.
Akirejelea mazungumzo yake binafsi na Rais Macron, mwanasiasa huyo alisema alimweleza Macron kuwa pale inapotokea hali kama ya nchi yake ambapo hakuna chama chenye wingi wa kutosha bungeni kuweza kuongoza serikali peke yake, njia pekee ni kuwa na mwafaka wa kitaifa. Kwa upande wake, waziri wa sasa wa mambo ya ndani ya Ufaransa Bruno Retailleau amesema ni lazima Macron apate waziri mkuu mpya haraka iwezekanavyo ili kukwepa shinikizo la maandamano yanayotarajiwa kuanza kesho. Retailleau anayeongoza chama cha mrengo wa kulia cha Republican amesema, na hapa namnukuu, "Tunahitaji waziri mkuu haraka sana, kwani hapapaswi kuwapo ombwe la madaraka kabla ya maandamano ya Jumatano ya vuguvugu la mrengo wa kushoto," mwisho wa kumnukuu. Vuguvugu hilo limeitisha maandamano kwa jina la tufunge kila kitu ambayo yataanza kesho Jumatano, huku tayari vyama vya wafanyakazi vikiwa vimeitisha migomo itakayoanza tarehe 18 mwezi huu wa Septemba. Jioni ya jana wabunge waliiangusha serikali ya waziri mkuu anayeelemea mrengo wa kati kulia Francois Bayrou, hatua ambayo sasa inalazimisha Macron kusaka waziri mkuu wa tano ndani ya kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Wabunge 364 walipiga kura ya kutokuwa na imani na Bayrou dhidi ya 194 waliomuunga mkono, na anatarajiwa kuwasilisha barua yake rasmi ya kujiuzulu hivi leo. Kura hiyo inachukuliwa kama ulipizaji kisasi dhidi ya uamuzi wa Macron kulivunja bunge na mwezi wa Juni mwaka 2024 na kupelekea uchaguzi mpya aliyodhani ungeluimarisha muungano wake wa kisiasa unaoelemea siasa za mrengo wa kati zinazopendelea mafungamano zaidi na Ulaya. Lakini bahati nasibu hiyo ilimgeukia Macron na matokeo yake akapata bunge lililogoika zaidi na lisilo na chama chochote chenye nguvu za kutosha kwa mara ya kwanza katika historia ya karibuni ya Ufaransa.
Haya ndiyo hali ambayo inajitokeza. Nazidi kusonga mbele kwenye ripoti za waandishi wa habari. Kwenye awamu hii ya pili tunashirikiana na shirika la DW ambapo ni washirika wetu katika matangazo yetu ya habari, wakati ambao tunazidi kusonga mbele katika masuala haya mazima hapa hivi, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam inaendelea na kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu. Hapo jana kwa mara ya kwanza alipandishwa katika Mahakama Kuu ya taifa hilo la Afrika Mashariki na kuibuka kwa mabishano ya kisheria. Tundu Lissu ambaye kitaaluma ni mwanasheria ameifahamisha mahakama kwamba yupo tayari kujitetea. Florence Majani na taarifa hiyo kwa kina.
Kama kunisikia vizuri. Leo kesi ya Tundu Lissu imeendelea kama ambavyo umesema ndani ya Dar es Salaam, na kesi hiyo inasikilizwa chini ya Ngasa Ndunguru. Lissu aliingia katika viwanja vya mahakama saa 3 asubuhi na ilipokuwa
Florence, hatukupati kabisa. Nadhani labda tutajaribu kukupigia tena baadaye, mawasiliano yakiwa mazuri. Tutakurejea uweze kutujuza kinachoendelea hapo mahakamani huko Dar es Salaam. Shukrani sana, tutakurejelea baadaye.
sawa.
Haya.
Pamoja nayo Florence Majani na Bakari Ubena, ambapo waasi wa kundi la ADF wanaoungwa mkono na dola la Kiislamu wameua kwa mapanga zaidi ya raia 60 waliokuwa wakihudhuria mazishi huko Lubero, jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Shambulio hilo lililotokea Jumatatu usiku na limezua hofu mpya miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mauaji haya, msikilizaji, mapya yamesababisha maelfu ya wakazi kukimbia makazi yao.
Ruth Alonga na taarifa hiyo.
Mashambulizi yanayohusishwa na ADF yamekuwa yakijirudia kwa miaka mingi. Mashambulio haya yalitokea muda mfupi baada ya saa 3 usiku ambapo wakazi waliokusanyika kwa maombolezo walivamiwa ghafla na waasi. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, zaidi ya watu 60 wameuawa, lakini mashuhuda na manusura wamesema idadi ya vifo inaweza kuzidi 100, wengi wao wakiwa wamechinjwa kwa mapanga. Kanali Alain Kiwewa ni kiongozi wa wilaya ya Lubero.
Nous estimons même jusqu'à une soixantaine de personnes.
Tunakadiria kuwa idadi ya vifo imefikia karibu watu 60 hadi sasa, lakini bado hatujathibitisha rasmi kwa sababu timu zetu hazijafika kuhesabu waliokatwa shingo. Tukio lilitokea jana kati ya saa 3 na saa 4 usiku. Sekta ya Bapere imejaa migodi ya dhahabu na mashamba ya kahawa ambazo huenda zikawa sababu ya mashambulizi haya.
Localités du secteur de Bapere.
Mauaji haya mapya yamesababisha maelfu ya wakazi kukimbia makazi yao. Familia nyingi zimeelekea njia pande, Butembo na maeneo mengine yaliyochukuliwa kuwa salama zaidi. Kwa mujibu wa Claude Musavuli, mtetezi wa haki za binadamu, kijiji kizima kimefutwa ramani bila hata upinzani wowote kutoka vyombo vya usalama. Anasema udhaifu wa jeshi la Kongo FARDC unadhoofisha pia ushirikiano wao na wanajeshi wa Uganda UPDF.
Nous avons des problèmes au sein de cette coalition parce qu'il y a beaucoup de nos FARDC qui ont œuvré ici pendant beaucoup d'années.
Tuna matatizo ndani ya muungano wa FARDC UPDF kwa sababu kuna wanajeshi wengi wa FARDC ambao wamehudumu hapa kwa miaka mingi na wamekuwa kama wenyeji.
Sont devenus comme des coutumiers. Il faut qu'on les change, on les change, qu'on les remplace, on amène les autres. Mais aussi, on amène les autres. Mais aussi au niveau de la chaîne de commandement.
Ni lazima tubadilishwe.
Une longue chaîne de commandement.
Lakini tatizo jingine ni mlolongo wao mrefu wa uongozi. Wakati muungano unasubiri maamuzi ya mnyororo huo, ADF wanazidi kuimarika. Tayari wameua zaidi ya raia kwa mamilioni na wengine wamezikwa bila kujulikana. Nimesafiri vijijini na nimeona mifupa mingi ya binadamu.
J'ai vu même des squelettes déjà.
ADF ni miongoni mwa makundi kadha ya waasi yanayowania ardhi na rasilimali mashariki mwa Kongo, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini. Jeshi la Kongo likishirikiana na Uganda linasema limeimarisha operesheni dhidi ya kundi hilo katika wiki za hivi karibuni. Mwezi uliopita pekee, ADF waliua zaidi ya raia 50 katika mashambulizi mbalimbali, huku shambulio jingine la mwezi Julai likiua watu 38 katika kanisa moja. Ruth Alonga, DW, Goma.
Asante sana Ruth Alonga ukiwa maeneo ya Goma kule ambapo taarifa hiyo tumeipokea vizuri. Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam inaendelea kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu. Hapo jana kwa mara ya kwanza alipandishwa katika mahakama kuu ya taifa hilo la Afrika Mashariki na kuibuka kwa mabishano ya kisheria. Tundu Lissu ambaye kitaaluma ni mwanasheria amefahamisha mahakama kwamba yupo tayari kujiwakilisha kwenye mahakama hiyo.
Kesi ya Tundu Lissu leo imeendelea hapa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, na kesi hii inasikilizwa chini ya Hakimu Besta Ndunguru. Lissu aliingia katika viwanja vya mahakama kama saa 3 hivi za asubuhi kama ilivyokuwa ada. Alikuwa amezingirwa na ulinzi mkali wa polisi. Lakini leo tofauti na jana, ukumbi wa mahakama ulikuwa umejaa watu ambao wanadaiwa kuwa ni polisi, jambo ambalo kimsingi liliwaibua viongozi na wafuasi wa Chadema ambao walilalamika kwamba linawanyima nafasi ya kusikiliza kesi ya viongozi wao kwa sababu ni kama wao wamekosa sehemu ya kukaa. Kwa hivyo jambo hilo na madai hayo ya Chadema yalizusha kidogo mtafaruku ndani ya mahakama, lakini hata hivyo kesi iliendelea na mahakama ikaendelea kama ilivyokuwa ada ilivyo kwa muda uliokuwa umepangwa saa 4 kamili. Lissu baada ya kupanda kizimbani alianza kuelezea kile na
Ndiyo. Na je, Tundu Lissu mwenyewe ameanza kujitetea na kama ndio kasema nini mpaka sasa?
tayari Tundu Lissu ameanza kujitetea, na ilikuwa ni mara tu baada ya kupanda kizimbani, na alianza kile ambacho kilikuwa kimeanza jana, kwa sababu jana aliomba muda wa kupitia nyaraka ambazo anadai zilikuwa zimechezewa au zimebadilishwa, na alitumia muda huo wa asubuhi ya leo kuchambua hatua kwa hatua mwenendo wa kesi yake na jinsi ilivyoahirishwa mara 10 mfululizo, na akaeleza namna ambavyo mara zote amekuwa akirudishwa mahabusu na kuwekwa kwenye chumba cha magereza ambacho yeye anadai wanakaa wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. Na kimsingi Kumekuwa pia na mvutano mwingine mkubwa wa kisheria kati ya mawakili wa upande wa jamhuri pamoja na Tundu Lissu mwenyewe.
Na je, upande wa mashtaka au tuseme serikali umetoa kauli yoyote kuhusu mwenendo wa kesi hii?
Bado wanaendelea na wamesema kwamba kwa mujibu wa wakili wa serikali anasema kwamba anaona kwamba Lissu anawatoa mawakili na anatoa mahakama ama anatoa hizo preliminary hearing, maelezo ya awali anayatoa katika msingi wa kesi. Kwa hivyo upande wa jamhuri unaona kwamba Lissu anawatoa nje ya mada lengwa. Kwa hivyo wanashauri kwamba adhibitiwe ili asije akawatoa kutoka katika mfumo ambao unawapeleka katika kusikiliza PH ya kesi hiyo, ambacho ndio msingi hasa wa kesi hii kupelekwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam.
Ndio, Florence, shukran sana. Nadhani utaendelea kufuatilia kinachojiri huko Dar es Salaam na kutujuza zaidi kwenye matangazo yetu ya jioni.
Bila shaka nitaendelea kuwajuza kile kinachojiri, kwa sababu saa hizi bado Tundu Lissu anaendelea kutoa maelezo yake, huku kukiwa bado na ule mvutano wa kisheria kati ya upande wa jamhuri na Lissu ambaye kama nilivyosema jana anajitetea mwenyewe, amesema yeye atasimamia hilo yeye mwenyewe.
Shukran sana.
Asante sana Obena Bakari, vilevile na mahojiano ambayo amefanya na Florence Majani. Wabeshi imezindua rasmi bwawa la Grand Renaissance Gada, mradi mkubwa zaidi wa umeme wa maji barani Afrika. Bwawa hili limeibua matumaini ya mageuzi katika sekta ya nishati nchini Ethiopia, lakini pia limezua mvutano mkali wa kidiplomasia na majirani wa taifa hilo chini ya mto Nile, hususan Misri. Wakio Mbogo na taarifa hiyo.
Migogoro ya ndani. Bwawa lina urefu wa mita 145 na lina uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 5,000 za umeme, zaidi ya mara mbili ya uwezo wa sasa wa nchi hiyo. Katika hotuba yake ya uzinduzi, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema bwawa hili ni ushindi kwa Ethiopia na kwa Waafrika wote, na akawataka watu wote weusi kuliona kama mfano wa mafanikio ya bara. Lakini sio viongozi pekee wanaosherehekea, raia wa kawaida pia wanaona matumaini mapya. Fanuse Adete ni mama wa watoto 7.
ሁሉም ጎረቤት ደስ አለ።
Awali maisha yetu ya kila siku yalitegemea taa za mafuta ya taa na mkaa, jambo lililotuletea changamoto kubwa. Tulibeba kuni kwenda sokoni tukiuza ili kununua mafuta na mkate kwa watoto. Lakini sasa baada ya bwawa kukamilika, jamii yetu yote ina furaha.
ኩራዝ ወደ ማርባት ሰልፍ በጣም።
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, zaidi ya asilimia 45 ya wananchi milioni 130 wa Ethiopia hawana umeme. Wachambuzi wanasema mradi huu unaweza kubadilisha uchumi wa nchi, kuongeza uzalishaji wa viwandani na kupeleka nishati hata kwa majirani kupitia gridi ya kikanda inayoweza kufika Tanzania, Rwanda na Kongo. Habtamu Itefa ni waziri wa maji wa Ethiopia.
So the way forward is let's work together for more investment.
Sasa kwenda mbele, tushirikiane kuvutia uwekezaji zaidi, tuungane kuanzisha miradi inayoweza kutunufaisha wote, iwe Uganda, Tanzania, Rwanda, DRC, Sudani Kusini, Kenya, Ethiopia na hata Misri. Huo ndio mwelekeo tunaopaswa kuutazama.
The way we have to see the situations.
Lakini mvutano unabaki. Misri yenye watu 110 inalitegemea ziwa Nile kwa asilimia 97 ya mahitaji yake ya maji. Rais Abdel Fattah al-Sisi amelitaja bwawa hilo kuwa tishio la kimsingi kwa uhai wa Misri na ameapa kulinda haki za maji za taifa lake kwa gharama yoyote chini ya sheria za kimataifa. Kwa upande wa Ethiopia, Abiy Ahmed anaona bwawa hili kama ishara ya kuruka kuelekea mustakabali, akilitumia pia kama chombo cha mshikamano wa kitaifa wakati taifa lake likikabiliwa na changamoto nyingi za ndani.
Asante sana pote pale ulipo msikilizaji. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, awamu ya pili, inashirikiana na shirika la DW. Wakati huu basi, moja kwa moja ninapoelekea kwenye pumziko hili, basi kabla ya kupokea yanayovuma katika mitandao yote ya mawasiliano, tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo. Kituo kipi? Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa pesa ukipenda. Wakati huo basi na kurejesha kwenye studio za DW upokee mahojiano yanayovuma kwenye mitandao.
Utafiti huo unaonyesha kwamba msongo wa mawazo, uhaba wa kazi na upweke ikiwa ni sababu kuu. WHO yenyewe ilikuwa inalenga kupunguza asilimia 33 ya vifo ifikapo 2030, lakini hadi sasa ndo kwanza wako asilimia 12, na ikiwa wamebakia na miaka 5 tu kutoka sasa.
Vifo hivi vya watu kujitoa uhai
Wenye wao ndio. Maoni ni mengi sana. Kwa mfano, Radha Manot kutoka India anasema tunahitaji kubaki imara, lakini jamii na familia zinatuangusha. Ni kama jamii zetu na familia ni sehemu ya ukatili wa kujiua. Backsald anasema dunia ni ngumu sana, inazidi kuwa ngumu, sijui tutaishi wapi kama ni duniani ni sehemu ambayo tuliletwa. Purple Black, huyu ni mmoja kati ya maoni ambayo yameleta gumzo sana katika mtandao wa X. Komenti yake inasema wakati mahitaji ya msingi ya kuishi yanapokosekana, watu huwa na mawazo tofauti ya kujiua. Kwa mfano mimi sasa nina miaka 42, nina masters, stashahada ama shahada stashahada ya uchumi.
Stashahada.
Ninakaa India, lakini huwezi amini mpaka leo wazazi wangu na familia yangu wananipa chakula, maji, malazi hadi nguo. Unafikiri akili yangu itakuwa salama?
Yani huyu ni ukosefu wa ajira una
Unavyompa msongo wa mawazo. Na maoni yake yamesababisha kuwepo kwa mjadala mkubwa sana katika tafiti hii ambao watu wanaendelea kujadili na kuzungumza. Kwa sababu anatokea nchini India, sasa nikwambie mambo mengine yanayotokea huko nchini India, Bakari. Sasa huko nchini India kuna maajabu ya kuwepo kwa tamasha la kurushiana mawe ambalo lilianza mwaka 1955.
Linakuwaje hili?
Watu wanahangaika na afya ya akili, wenzenu wanakula maisha mengine huko. Tamasha hili ni desturi ya kitamaduni huko nchini India ambalo hukusanya watu kutoka katika maeneo tofauti kwenye kijiji fulani ambacho watu huzungumza kwa pamoja baada ya mavuno, na baada ya kuzungumza, kula na kushiba hupigana mawe. Na toka lianze mwaka 1955 mpaka sasa vifo 12 vimetokea. Na juzi nilikuwa na wiki iliyopita Agosti 6 ilikuwa ndio tamasha hilo liliendelea kuwepo na watu watatu waliweza kuumia katika tamasha hilo. Serikali nchini India inasema haiwezi kupiga marufuku tamasha hilo kwa sababu ni tamasha la kimila na lina mizizi mikubwa sana na imani za watu wa eneo hilo. Unaweza kupigana mawe na huku hujashiba.
Yani hapana, niwe nimeshiba au sijashiba, nadhani mimi siwezi.
Maoni ni tofauti, naomba nisome mawili wakati tunapitia maoni ya msikilizaji. Pia anasema Kiriba Joseph anasema hizi inawezekana ni akili za shetani au za kushiba. Saumu Umu anasema India na imani zao ni suala ambalo dunia pia inatamani kupata nafasi ya kuweza kulijadili. Shukrani sana Bakari.
Aya, basi tusome kidogo maoni ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu kwenye chaneli ya YouTube, na muona huyu Timothy Ketende akiwa Arusha, Tanzania, anasema Deutsche Welle nimewategea sikio nikiwa Arusha. Shukran sana. Nehemia Nzoisaba akiwa Bujumbura, Burundi, anasema poleni sana wote mliopoteza ndugu jamaa na marafiki kwenye shambulio la waasi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bundala Rupia wa Nzega, Tanzania, anasema mahakama imtendee haki kiongozi wa Chadema Tundu Lissu.
Ukurasa wetu wa Facebook pia matangazo haya yanaruka moja kwa moja. Na muona Hailie Babunga wa Bukavu, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anasema hali ya Kongo ni pasua kichwa. Ngalama Maluta wa Mwanza, Tanzania, anasema pole sana Tundu Lissu kwa changamoto unazopitia, siasa za Afrika ndivyo zilivyo. Silvanus Joseph wa Milo wa Muleba, Tanzania, anasema serikali inakiuka sheria katika kesi dhidi ya Tundu Antipas Lissu.
Shukran Naja, tukomee hapo kwa sasa, tupate kiburudisho kidogo na kisha tutarejea kwenye mjadala wetu wa leo.
Ndivyo yalivyo msikilizaji, katika hatua hii basi na kupeleka kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo kabla ya kupokea mahojiano. Kwenye kiziba mkonga cha sasa msikilizaji, ni kwamba utafiti wa taasisi ya sayansi ya kijamii ya chuo kikuu cha Cornell unaonyesha kwamba kwenye ndoa imewasaidia wengi kujipenda, kujitathmini, kujihisi utoshelevu, kuwa wenye furaha na kupunguza stress. Ukiona kwenye ndoa yako hali ni kinyume, ujue ipo shida sehemu fulani. Utafiti wa taasisi ya sayansi ya kijamii ya chuo kikuu cha Cornell unaonyesha msikilizaji kwamba ndoa imewasaidia wengi kujipenda, kujitathmini Ama kujithamini sana, kujihisi utoshelevu, kuwa wenye furaha na kupunguza stress ama msongo wa mawazo. Ukiona kwenye ndoa yako hali ni kinyume, ujue ipo shida sehemu fulani.